Nikiwa nchi inaitwa Swaziland last year,
When I was in Swaziland last year,
msichana mmoja alinifuata
one girl followed me.
akaniambia ya kwamba Pastor, ninahitaji unipe ushauri wa ndoa.
She said, "Pastor, I need advice in my marriage."
Aliponieleza moyo wangu ulifurahi sana.
I was very happy when I heard this.
Nikajua ya kwamba msichana huyu anaingia kwenye ndoa hivi karibuni.
And I thought that probably this lady wanted to get into marriage very soon.
Nikamuuliza ya kwamba mchumba wako yuko wapi?
So I asked, I wanted to know where her lover would be.
Akaniambia yuko nje.
He said he's outside.
Nikamwambia unaweza kuruhusu naye pia akaja ni washauri mkiwa pamoja?
So can I have him here? Can you allow him to come so that we can have this conversation together?
Akasema hakuna shida.
He said, there is no problem.
Nikamwambia mwambie aje.
He said, bring him in.
Ghafla nikashangaa naye kuja ni msichana mwenzake.
I was shocked that the person who came is another woman.
Akaniambia ya kwamba huyu ndiye mpenzi wangu.
He told me, this is my lover.
Na yule msichana akasema huyu ndiye bwanangu.
And that lady said, this is my husband.
Cha ajabu ni kwamba
Shocking.
mmoja ni mtoto wa pasta, mmoja ni mtoto wa mzee wa kanisa.
One of the girls is a daughter of one of the elders, and another one is a daughter of the pastor.
Kwa kweli nilishangaa sana,
I was shocked.
kwa sababu ndio ilikuwa jambo la kwanza mimi kulishuhudia nje na kuangalia tu kwenye media.
Because this is something that I only read about.
Sijajua kama wazazi mnafahamu ya kwamba vijana wenu wako under attacks.
I don't know whether the parents here know that the children are under attack.
Shetani anawatafuta watoto wenu sana.
Satan is looking for our children.
Sijui kama mnauelewa huo.
I don't know that you have that understanding.
Mimi sijui.
I don't know.
Naomba sana tuombee watoto wetu. Naomba sana mpate wakati wa kuongea na watoto wenu. Wazazi, ongeeni na watoto wenu. Usijisikie aibu kumweleza mtoto wako habari ya mambo yanayoendelea katika ulimwengu wa sasa. Usijisikie aibu kumweleza mtoto wako ya kwamba tunaishi katika ulimwengu wa aina gani. Wakristo, dunia imeenda mbali na watoto wetu wanaosoma kwenye hayo mashule wameenda mbali zaidi. Wanakutana na watoto wenzao. Kumbuka leo hii watoto wanapenda katuni kuliko ugali. Watoto wanapenda katuni kuliko chochote. Na hata kuna wazazi leo wanawaambia hivi, ili anyamaze muwekee katuni. Na kuna wazazi wanasema hivi, ili ale chakula muwekee katuni. Sijui unaelewa kwa nini katuni. Uliwahi kufuatilia historia ya katuni? Hebu sikilizeni wazazi. Usipomlea mtoto wako kama kuku wa kienyeji, atajilea kama kuku wa kizungu. Na mnajua kuku wa kizungu anaweza kuwika hata saa 8 za usiku. Sio kama kuna mtu amenielewa. Kuku wa kizungu anaweza kuwika hata saa 7 za usiku. Hana utaratibu. Kama Mungu amekubariki kuwa na watoto, kama Mungu amekubariki kuwa na watoto, tenga muda kwa ajili ya watoto wako. Zungumza nao. Tena wakati mwingine usiongee nao katika ujumla, ongea na mmoja mmoja. Tena wakati mwingine ongea naye chumbani kwake mkiwa mmekaa wawili. Wakati mwingine ongea naye chumbani kwako mkiwa mmekaa naye wawili.
Itakusaidia. Juzi nikiwa Kenya, Nyamira, nimekutana na mtoto kabisa aliyetaka kujinyonga kwa sababu ya kubeti, inaitwa online betting. Amebeti, amebeti, amebeti mpaka school fees. Sasa anaenda kuwaambia nini wazazi wake? Mtoto akawa amepanga kujinyonga. Mungu ni mwema, rafiki yake akamleta kwenye mkutano. Na siku hiyo nikawa nafundisha somo linasema uko wapi? Nikaanza kuelezea namna ambavyo shetani anawapoteza watu. Nimemaliza kuhubiri, yule kijana wa chuo kikuu akanifata analia machozi. Anasema ya kwamba kama nisingehubiriwa leo nilikuwa nimepanga kujinyonga. Sio kama mnaelewa ninachokiongea. Kuna watu mnanitazama kama kengele. Nataka nikwambie hii dunia mpendwa ni dunia ambayo imeenda mbali. Wanaosafiri watawaelezeni, wanaotembea kwenye mataifa mbalimbali watawaelezeni. Na wewe una watoto, ninakuombea watoto wako wawe na faida, wasiwe na hasara. Ninakuombea watoto wako wawe furaha yako, wasiwe huzuni yako. Ninakuombea watoto wako wawe wenye maendeleo na wasiwe watu wasiokuwa na maendeleo.